Nafsi yako ifunge kamba, iambie we nafsi koma, tubia wewe.
Bismillahir Rahmanir Rahim. Alhamdulillahi Rabbil Alamin. Wassalatu wassalamu ala ashrafil mursalin Sayyidina wa habibina Muhammad wa ala alihi wa sahbihi ajma'in wattabi'ina lahum bi ihsanin ila yawmiddin. Allahumma la sahla illa ma ja'altahu sahla wa anta taj'alul hazna idha shi'ta sahla. Sahil alaina umurana kullaha وعلمنا ما ينفعنا وانفعنا بما علمتنا وزدنا علما برحمتك يا أرحم الراحمين. أما بعد, tunamshukuru Allah Subhanahu wa Ta'ala kutuwezesha tukakutana tena leo. Taban ni siku yetu ya kuendelea na darsa ya tafsiri ya ayat al-ahkam, lakini kama tulivyoahidi jana kuwa kuna baadhi ya vitu kwa mnasaba wa mwezi huu wa kuzaliwa Mtume sallallahu alaihi wasallam tumeonelea tuvizungumze, na lengo kubwa la kuzungumza ni kuondosha utata uliokuwepo katika nyoyo zetu na wasiwasi aliokuwa nao mtu kwenye masala hasa inayohusu suala hili la maulidi, na ili watu wawe ala bayinatin min amrihim, wasio wanatuona tu sisi mashekhe tunahudhuria ikawa rabba tunahudhuria pale kufurahisha watu, bali wajue kuwa tunafanya yale kwa kutegemea dalili ya Qur'an au dalili za Qur'an na dalili za hadithi za Mtume sallallahu alaihi wasallam, na vile vile maneno ya wanazuoni wakubwa tu katika hali tofauti. Nilikuwa ninapitia, kuna mwanachuoni mmoja kaandika kitabu Al-Kawakibul Munir, kitabu anakiita Al-Kawakibul Munir. Humo ndani yake inasemekana ametaja wanazuoni karibu wanazuoni 300 wanaoonesha jinsi gani kuwa kitendo cha ihtifal ni kitendo ambacho jaiz shar'an, kinajuzu kisheria. Waliotangulia mashekhe wa nyuma na wale ambao waliokuja baada ya hapo na wale ambao pengine wapo katika zama zetu, na kwa kweli ni wengi sana. Hiyo idadi pia nayo ni ndogo sana. Na moja katika jambo kubwa lililosemwa ni kuwa, na niliwahi kuliashiria jana, la yunsabu ila tarki hukman, yani kuacha Mtume sallallahu alaihi wasallam asifanye jambo fulani halikufanywa katika wakati wake au kwa zama zake au zama za masahaba, karne ya kwanza, karne ya pili, karne ya tatu. Hiyo si dalili ya kisheria kuwa wamewacha, na ingelikuwa kheri la sabakuna ilai, wangelitutangulia wakaifanya na wao. Kwa hiyo ile kuacha haitoi dalili ya kuwa lile jambo ni haramu, sawa eh? Na wanazuoni sisi tuliashiria mfano mmoja tu ndio tumeuashiria, tumetaja na mengine mengine, lakini mfano tuliouchambua zaidi ni mfano wa karibu tuliokuwa nao katika zama zetu kwenye miaka hii ya karibuni, ni kuwa vijana wetu tunawahifadhisha Qur'an kwa kiwango kikubwa sana, tunajitahidi, na watu wameanzisha taasisi, jumuiya za kuhifadhisha Qur'an, wanatumia muda wao kwa kufanya kazi hiyo, na wanajiandaa kwa ajili ya mashindano ya kuhifadhi Qur'an. Unafanyika mchujo huko, mtoano humo, na mwisho wake anatafutwa aliyekuwa amefanikiwa kutokea wa mwanzo, wa pili, wa tatu, washindi wanapewa zawadi kubwa kubwa. Hili ni jambo ambalo halikufanyika si zama za Mtume sallallahu alaihi wasallam wala karne tatu za mwanzo, hajawahi kutokea, hatujawahi kusikia wala hatujawahi kuona wanazuoni wakiandika hayo, na inawezekana ikawa ni ijmaa. Hasa haijawahi kutokea kitu kama hicho, kukusanyika watoto wa masahaba, wajukuu wa masahaba, au masahaba wenyewe wakawa wanashindana nani kahifadhi Qur'ani zaidi kuliko mwenziwe, wakakusanywa kwenye uwanja au pahali popote pale. Sasa huu ni mfano mmoja unaotumika, na ikiwa utanasibisha zile hadithi za kusema kullu bid'atin dalala na kullu dalalatin fi nar, basi watu wote hao utawatia motoni. Manake utakuwa unachukulia tafsiri hiyo unayoitaka wewe Ambao leo ndio tutachambua hasa maneno wanazuoni wanasemaje kuhusiana na hii hadithi ya Mtume sallallahu alaihi wasallam. La kusikitisha, katika zama zetu watu wanamsahau Imamu Nawawi, wanamsahau Imamu Muslim, wanamsahau Imamu Ibn Hajar al-Asqalani na wanazuoni wakubwa wakubwa wote wanafumba macho hivi, wanafumbia macho maandiko yao na maneno yao. Na kwa kweli si jengine linaloashiria hapo, sio kuwa watu hawaoni. Watu pale popote palipokuwa pana mvutano, hii ni kimaumbile ya kibinadamu. Pakiwa kuna masala fulani watu wanavutana, mtu ataenda kwenda dipu, akatizame huku, atafute huku, atangae, anatafuta wapi ni maneno ambayo yatamuunga mkono. Kwa hiyo mimi sina wasiwasi kuwa tunapotafuta sisi mashehe tunakuta mashehe wakubwa wakubwa wanakuwa wameandika vitu, lakini ukitizama kuta sasa hawa mashehe wakubwa wakubwa huku nyuma hii hadithi hivyo wanavyoifasiri, nikija nikaisoma na tafsiri zao hawa, nitakuwa kama najivuruga ule msimamo wangu. Hili ndio tatizo moja ambalo linajitokeza. Kwa hiyo kwa kweli panahitajika uadilifu sana, anahitajika uadilifu sana. Mwenyezi Mungu inshallah aturuzuku. Sasa tutapita hii kuona na kujionea sisi wenyewe wanazuoni wanasemaje, nini tafsiri sahihi. Kullu bid'atin dalala wa kullu dalalatin fi nnar. Sawa eh? Iyyakum wa muhdathati al-umur fa inna kulla muhdathatin bid'a wa kullu bid'atin dalala wa kullu dalalatin fi nnar. Na ile hadithi man amila amalan laysa alayhi amruna fahuwa raddun. Sawa eh? Sasa tutaona machambuzi ya wanazuoni wanasemaje kwenye hayo. Kama tunavyosema, lengo ni watu kutulia zile nyoyo zao, wakajua kuwa mashehe hawa wanapohudhuria inamaanisha kwanza kuna ushahidi, na tushatoa ushahidi uko wazi kabisa, hauna mjadala. Wako wanazuoni wengine wameuashiria kwenye hiyo hiyo, wako wanazuoni wengine wameendea katika kutaja kul bifadlillahi wa birahmatihi fabidhalika falyafrahu. Mimi sikupenda kuchukua kauli hizo kwa sababu wamejaribu kutaka kuzirudi na hivi kushindana, akasema haina haja hizi aya hizi, hebu tuziweke pembeni ili tusiingie kwenye ushindani huu. Hebu tutaje vitu ambavyo havina utata ndani yake. Na ndio maana tukasema hebu tutafute kinachofanyika maulid. Tunaposema maulid, maana yake ni mkusanyiko wa kuzungumza historia ya Mtume sallallahu alaihi wasallam, sawa eh? Ambao umekusanya mambo tofauti wanayoyafanya Waislamu katika mikusanyiko hiyo. Sasa kama ni mikusanyiko, basi hebu turudi katika sheria kutafuta, je, Waislamu kufanya mkusanyiko wa aina gani na hukumu yake ikoje? Ndio maana tukarejea kwenye mikusanyiko. Mikusanyiko imefanyika toka wakati wa Mtume sallallahu alaihi wasallam, masahaba, na hadithi ziko wazi. Mfano hadithi inayosema wamajtamaa qaumun fi baitin min buyutillah, haitotokezea watu wakakusanyika kwenye misikiti, sawa eh? Na vile vile kuna hadithi nyingine zinazozungumzia inna lillahi malaikatun fudla sayyara yatufuna fi turuqat, Mwenyezi Mungu ana malaika wengi tu, mbali wale tuliowazoea kuwajua kama Jibril na wengineo wapo ambao wanatembea yaltamisuna hilaqa dhikr au majalisa dhikr, wanatafuta wapi watu wamekaa, kuna majlis na majlisi hiyo anatajwa Allah subhanahu wa ta'ala, sawa eh? Na tukataja hadithi ya Mtume sallallahu alaihi wasallam ambayo Mtume sallallahu alaihi wasallam ameenda msikitini, kharaja ila halqatin min ashabi, ameenda kwenye mkusanyiko wa masahaba zake wamekusanya, na neno imetumika halqatin kwa maana ya kuwa Waislamu walikuwa ni kikundi wamekaa. Mara nyingi neno halqa maanake yani tumekaa hivi duara, tuko pamoja, tunataja mambo ya kheri. Kwa hiyo na akawauliza masahaba, Mtume sallallahu alaihi wasallam akawauliza ma ajlasakum, nini kilichokuwekeni hapa? Wakajibu ya Rasulullah, jalasna nadhkurullah wa nahmaduhu, tumekaa tunamtaja Mwenyezi Mungu, tunamshukuru ala an hadana lilislam, ametupa hidayah, tumekuwa ni Uislamu. Wa manna Allahu alaina, na ametupa fadhila kubwa. Na riwaya nyingine wa manna Allahu alaina bika, ametupa fadhila ya wewe kuwa ni mtume umekuja kwetu sisi. Kwa hiyo kwa kweli ni fadhila kubwa sana. Kwa hiyo hizi majlis na kwenye maulidi yote, maanake asasi yake ni majlis, sawa eh? Asasi yake ni majlis. Ukawa sasa unajiuliza, watu wanachopinga wanapinga nini? Mikusanyiko Kama mikusanyiko, basi hebu turejee kwenye sheria ya Kiislamu inasema nini katika mikusanyiko, na mikusanyiko ni mikusanyiko ya aina ngapi, upi unaokubalika kisheria? Tumetaja mkusanyiko unaokubalika, tukutaka kuingia kwenye aina, tutafute maneno ya wanazuoni wanasema huko aina ngapi, lakini watu wamekusanyika yadhkuruna Allah azza wa jalla. Tukachambua ili kuonesha kuwa dhikri llahi azza wa jalla hapa tayari sasa hivi ni mkusanyiko huu wa dhikri llahi azza wa jalla. Manake tunasoma Qur'an, tunasoma hadithi ya Mtume SAW sallam, tunawaidhiana, tunapeana mwamko, tunafahamishana mambo ya kheri, sawa eh? Huu mkusanyiko wa dhikrillah, inawezekana watu wakakusanyika vile vile. Yani sasa hivi tunaona kuna maulidi, hivyo ingelikuwa mfano watu wamefanya kitu chengine, mazoea ya kitu chengine, kwa bwana, kila wakifika kwenye mwezi huu wanajitahidi kukirimu, kuwasaidia watu waliokuwa wanyonge, wanakusanya pesa, mali, wanatoka na chakula, wanakwenda kwenye mashamba tofauti, wanaenda kuwasaidia watu. Tukiwaambia bwana, hii ibada mmeanzisha nyinyi, mnaihusisha katika mwezi huu, mmeipata wapi? Asili yake iko wapi? Kwa hiyo kwa kweli, yani watu dayaqul wasi'a, yani sheria imeweka upana wa mambo, lakini watu wanajaribu kutaka kufanya nini? Kuudhikisha na kusema kuwa ibada ni hizi tu ili watu wazuilike kwenye mambo mengi. Lakini ala kulli hal tunasema wale ambao waliokuwa wanapinga, huenda sio wote, lakini huenda miongoni mwao wanafanya hivyo kwa ikhlas kabisa, kwa bwana wanaona bwana hii akufanya Mtume SAW sallam, akufanya masahaba, akufanya tabiin, kwa hiyo karne tatu zimepita akufanya, kwa hiyo bwana ili alifanya na ikawa hawakuona mwega wote wa kisheria. Sasa hoja kubwa ni kuwa hakufanya Mtume sallallahu alaihi wasallam ni bid'a, na hoja kubwa inashuka kwenye hadithi zinazozungumzia suala zima la bid'a. Kwa hiyo tunaingia katika machambuzi kuwaona wanazuoni wanasemaje, na bahati nzuri walioandika maandishi haya wamejitambulisha kwa kusema aqsam wa anwa' albid'a inda ahli sunnati wal jamaa. Wanasema migawiko na aina za bid'a kwa kundi la ahli sunna wal jamaa. Taban hili neno ahli sunnati wal jamaa nimelisoma soma, lakini ala kulli hal watu wengi sana, kila mmoja unamkuta mtu kundi fulani na yeye anasema mimi ahli sunnati wal jamaa, sawa eh? Yani unakuta kila mmoja anajivutia mimi ahli sunnati wal jamaa, mimi hivi, mimi, yani kila mmoja sisi ndo tunaofuata sunna na sisi tunaofuata jamaa. Lakini kiasili pale huko nyuma, baada ya kutokezea mivutano mikubwa wakati wa Muawiya na masahaba wengine tofauti, na ikapelekea vita vikubwa, watu wakapoteza roho zao. Ali bin Abi Talib radhiallahu anhu mwisho wake akapoteza na yeye maisha yake, akauawa. Baada ya hapo ikawa mitihani mikubwa, ahli wa Mtume sallallahu alaihi wasallam, wajukuu zake Al-Hasan wal Husain wakafikwa na yakufikwa, sawa eh? Na pakafika wakati ikatokea sulhu kubwa sana na mjukuu wake Mtume sallallahu alaihi wasallam, ikafanyika sulhu kubwa sana na pakaitwa mwaka ule, inasemekana ikaitwa Amul Jamaa, mwaka ambao watu walikusanyika na wote wakawa kitu kimoja, wakasameheana. Baada ya hapo waliojiri, Allahu aalam, hatutaki kuingia huko, lakini kiufupi wanasema ndio chanzo pale kikaanza, sawa eh? Pakaanza kuwa anayeunga mkono yale basi wakasawada hawa ndio ahli sunnati wal jamaa, sawa eh? Ala kuli hali, iwe itakavyokuwa chanzo chake na asili yake sio mada yetu. Kiufupi ni neno ambalo kila mmoja anajivutia upande wake. Madhhabi ya Ash'ari wanasema sisi ndio ahli sunnati wal jamaa, sawa eh? Na madhehebu hizi zilizokuja nyingine, wafuasi wa Sheikh Muhammad bin Abdul Wahhab nao vile vile wanasema sisi ndio ahli sunnati wal jamaa. Sasa haya majina kila mmoja anasumbuka tu. Ndio maana nikawa mimi ninasema hata kwenye hutuba zangu nyingi, hatuna haja ya kujisumbua, sisi ni Waislamu bwana, imetosha. Jina tukufu alotuchagulia Allah subhanahu wa ta'ala, ya ayyuhalladhina amanu ruk'u wasjudu wa'budu rabbakum waf'alu alkhaira la'allakum tuflihun. Allah subhanahu wa ta'ala anatuambia kwenye surat al-Hajj aya ya inawezekana 76 au 77. Allah subhanahu wa ta'ala anatuambia ya ayyuhalladhina amanu, enyi mlioamini, irka'u wasjudu Waabudu rabbakum waf'alu alkhaira la'allakum tuflihun. Rukuni, sujuduni. Waabudu rabbakum, waabuduni Mola wenu, fanyeni khairi, la'allakum tuflihun, ili mpate kufaulu. Maana mkifanya hivyo mtafaulu. Wajahidu fillahi haqqa jihadi, teteeni dini ya Allah subhanahu wa ta'ala ipasavyo. Huwa jitabakum, Allah amekuchagueni. Wama ja'ala alaykum fi dini min haraj, Allah subhanahu wa ta'ala hajakuwekeni uzito katika dini. Dini ni nyepesi, ni sahala kwa mwanadamu akiifata kwa utaratibu, ni nyepesi kwake. Millata abikum Ibrahim, ndio hiyo milla, dini safi iliyonyooka ya Nabii Ibrahim alayhi salatu wassalam, na ndio alioambiwa Mtume sallallahu alayhi wasallam, na tukaambiwa sisi fattabi'u millata Ibrahima hanifa wama kana minal mushrikin. Huwa sammakumul muslimina, Allah amekuiteni nyinyi ni Waislamu, min qablu wa fi hadha, huko nyuma na hata kwenye hii Qur'an. Sawa eh? Na hata tukienda kwenye sura, kwa hiyo hili ni jina Mwenyezi Mungu ametuchagulia, na huwa tunataja haya sana, na hata tukienda kwenye aya 15 ya sura Al-Ahqaf, Allah Subhanahu wa Ta'ala anasema wawasaina al-insana biwalidayhi ihsana hamalathu ummuhu kurhan wa wada'athu kurha wa hamluhu wa fisaluhu 30 shahra hatta idha balagha ashuddahu wa balagha 40 sana qala rabbi awzi'ni an ashkura ni'mataka allati an'amta alayya wa ala walidayya wa an a'mala salihan tardah wa aslih li fi dhurriyyati inni tubtu ilayka wa inni minal muslimin. Yani hizi aya zote na kuonesha wamezizungumza wanazuoni, sawa eh? Na zinatoa maashirio makubwa ya kuwa ni miongoni mwa vitu ambavyo vitafungamanisha na kutufanya sisi tusibaguane kwa sababu ya haya madhehebu. Huyu akajiita mie ahli sunna wal jamaa, mie salafi, mie hivi, mie hivi, alafu baada ya hapo watu wakageuza hayo hayo, wakawa sasa wana ile tulilokataza kwenye Qur'an, wala tanabazu bil alqab. Mtu akasema hawa mawahabi, hawa makitu gani? Sasa tunafanya nini? Yani sisi Waislamu Allah Subhanahu wa Ta'ala katujalia umma, inna hadhihi ummatukum ummatan wahida, umma mmoja. Tunatakiwa tupendane, tuthaminiane, tujaliane. Tukikhtalifiana, huyu au mtu kakosea kwenye kitu fulani, basi wachunge heshima baina ya Muislamu na Muislamu mwenziwe, akosolewe mtu na aoneshwe kwa bwana ni sahihi hapa, na ikiwa mtu hajakinai basi afate hicho ambacho yeye anakinai nacho, sawa eh? Sasa hapa Mwenyezi Mungu anasema tumemuhusia mwanadamu amtendee wema sana, watendee wazazi wake. Akaeleza Allah Subhanahu wa Ta'ala jinsi gani mama alivyochukua mimba kwa njia ya uzito mkubwa na shida kubwa sana. Anamuonesha, anakuonesha wewe mtoto uone fadhila za wazee wako jinsi walivyosumbuka, na mpaka mtu anazaliwa. Na Mwenyezi Mungu anaonesha kuwa wewe ukalelewa ukakua mpaka ukafikia miaka 40. Sawa eh? Ushahidi uko hapa. Qala rabbi, mja mwema husema rabbi auzi'ni an ashkura ni'mataka allati an'amta alayya, ya rabbi nijalie, ya rabbi nipe taufiki, ya rabbi nishukuru neema ambazo umenipa, wa ala walidayya, neema ambazo umenipa mimi na umewapa wazazi wangu. Wasingeweza kunisaidia, kunilea, kunikuza, kunielimisha mpaka wakanifikisha hapa, wasingeweza kufanya hayo ila ni taufiki yako wewe. Hiyo ni neema umenipa mimi na umewapa wazee wangu. Hii ni dua anatakiwa kila mtu awe anaiomba akifika miaka 40, yani kuanzia hapo kwenda juu awe anaiomba sana hii dua. Wa an a'mala salihan tarda, ya Rabbi nijalie niweze kufanya amali njema ambazo tardahu, unaridhika nazo ya Rabbi. Wa aslih li fi dhurriyyati, na kama tayari umeshaoa na Mwenyezi Mungu akuruzuku kupata watoto, sawa eh? Wako watu wengine hawakuweza kuoa kwa sababu ya mgonjwa, maradhi au shida tofauti nyinginezo, lakini kama Mwenyezi Mungu akuruzuku kizazi, basi unatakiwa useme, uendelee, wa aslih li fi dhurriyyati, ya Rabbi kizazi changu nitengenezee ya Rabbi, wewe ndio mwenye kutengeneza. Inni tubtu ilaika, ya Rabbi mimi nimerejea kwako, wa inni minal muslimin, na mimi ni miongoni mwa Waislamu. Hii ndio jina la kusema. Na mtu mmoja alikusanyika kwenye kikao, huyu akasema sisi bwana kundi letu hapa sisi ndio Ahlusunna wal Jamaa, na wengine wakasema sisi kundi letu hili na hili. Yule mmoja akasimama pale akasema bwana mimi ni Muislamu. Ikawa sasa ugomvi. Hana unakusudia nini? Maana sisi sio Waislamu.
Sasa nyinyi si mmejitambulisha? Nyinyi mmejitambulisha, mie ahli-sunna, mie hivi, mie hivi. Yeye kajitambulisha mimi ni Muislamu. Sisi tumefahamiana eh? Sasa watu imekuwa haya madhehebu ndio hii hatari. Yale madhehebu tumeyafanya kama ndio dini yenyewe, ndio utambulisho wako, ndio dini yako. Kwa maana ya kuwa mtu ukihesabu hivyo unakuwa unakosea, kwa sababu unahesabu mtu yoyote ambaye hayumo kwenye ile dhehebu, yeye yuko nje ya dini. Na haya ndio matatizo yanayotusibu sasa hivi. Tumefahamiana eh? Na kwa hiyo hapa yani hatujaona kwenye Qur'ani pale popote kwa mtu anaomba dua anasema wa inni min ash-shafi'iyyin wa inni min ahli sunniyin wa inni minal muslimin. Na hili ndio linatuunganisha sote. Tumefahamiana. Na mfano mwingine wanatoa katika wasia wa Nabii Ibrahim alayhi salatu wassalam, pale ambapo aliwahusia wanawe na kuwakumbusha wasia kwenye aya 132 naona Surat al-Baqara. Wawassa biha Ibrahimu banihi wa Yaqubu ya baniya inna Allaha astafa lakumud-din. Nabii Ibrahim amewahusia na Yaqubu vile vile amehusia kuambia ya baniya inna Allaha astafa lakumud-din, enyi watoto wangu, enyi wanangu, Mwenyezi Mungu amekuchagulieni dini, fala tamutunna illa wa antum muslimun. Kuta mtu anaomba dua afi kwenye dhehebu lake. Sasa Qur'ani haijatufundisha hivyo sisi. Qur'ani imetufundisha kuwa sisi tuombe Mwenyezi Mungu atufishe hali ya kuwa ni Waislamu. Hata Mtume sallallahu alaihi wasallam kajinadi mwenyewe ndio hivyo hivyo. Amesema kul innani hadani rabbi ila siratin mustaqimin dinan qiyaman millata Ibrahima hanifa wama kana minal mushrikin. Sawa eh? Hii ni surat Al-An'am kuanzia aya 161 mpaka 163 mwishoni, yani mwa sura takriban mwishoni. Kwa hiyo wama kana minal mushrikin innani hadani, Mtume swalla salam anaambiwa sema innani hadani, hakika mimi Mwenyezi Mungu ameniongoza, Rabbi, Mola wangu mlezi, ila sirati mustaqim, amenionyesha na kuniongoza kwenye njia iliyo nyoka. Njia gani hiyo? Dinan, ndio hiyo dini, qiyaman, iliyonyooka kabisa, millata Ibrahima hanifa, hii ndio alioniongoza, na ndio ile tulisoma kule kwenye surat Al-Hajj kwenye aya ya 77. Sawa eh? Wama kana minal mushrikin. Qul, sema tena, inna salati wa nusuki wa mahyaya wa mamati lillahi rabbil alamin, hakika swala zangu, vichinjo vyangu, ibada zangu, kuishi kwangu, kufa kwangu, vyote kwa ajili ya kutafuta radhi za Allah subhanahu wa ta'ala. La sharika lah wa bidhalika umirtu, sema hapa hana mshiriki wa Mwenyezi Mungu. Wa bidhalika umirtu, hivyo ndio nilivyoamrishwa. Kaambiwa tu sema haya maneno, wa ana awwalul muslimin, waambie Waislamu mimi ni ndio Muislamu wa mwanzo. Sawa eh? Yani kwenu nyinyi umma wa Mtume sallallahu alaihi wasallam, yeye Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam ndio awwalul muslimin. Sawa eh? Yani Mtume sallallahu alaihi wasallam anajinadi kwa hilo, na dua ya kuomba mtu imemalizia hiyo hiyo. Sawa eh? Wa ana minal muslimin. Hapa Mtume sallallahu alaihi wasallam akasema wa ana awwalul muslimin. Nabii Ibrahim kausia wanawe vile vile. Na Nabii Yaqub tumeona aya 132 inasema hivyo hivyo. Kwenye aya 102 kwenye Surat Yusuf sura 12, Allah subhanahu wa ta'ala anasema kumzungumzia Nabii Yusuf maneno aliyoyasema baada ya kuwapokea wazee wake. Kisa kirefu kimemaliza, wazee wake akawapandisha kwenye viti vya utukufu vya ufalme, na alivyomaliza akaomba hii dua, Rabbi qad ataitani min almulk wa 'allamtani min ta'wilil ahadith. Ya Rabbi qad ataitani min almulk, umenipa ufalme, wa 'allamtani min ta'wilil ahadith, umenifunza mimi na kunipa elimu ya kuagua mambo tofauti, ndoto na kadhalika. Fatira samawati wal ardh, wewe ndiye uliyeumba mbingu na ardhi. Anta waliyi fi dunya wal akhirah, wewe ndiye msimamizi wangu duniani na akhira. Ya Rabbi, nakuomba tawaffani musliman, nijalie nife hali ya kuwa mimi ni Muislamu. Wa alhiqni bisalihin. Haya ndio ya kuomba, na hichi ndio cha kujinadi mtu. Sawa eh?
Tunasema haya kwa lengo la kuunganisha nyoyo za Waislamu. Kwa Waislamu wanatakiwa wawe kitu kimoja, ikhtilafu haziachi kuwepo. Na ndio maana wewe jitaabishe, pinga, gombana, fanya hivi, wewe itafika siku utaondoka hapa duniani na watu wanaendelea nayo haya. Hayakuwa maovu aliyokuwa watu hawana mwega wowote na wanajua hasa maovu, wanang'ang'ania. Seuze mtu anayejua kuwa hii ni dini na hili ni jambo ni sahihi, na wanazuoni wakubwa kabisa waliokuwa mahufadh, waliokuwa wabobezi kwenye fani ya hadithi, wanazijua hasa sunna za Mtume sallallahu alaihi wasallam. Wanafika pahali, tutaona tafsiri za wanazuoni wanazozisema, wamefika pahali wanaeleza wazi kabisa kuwa hichi kitu jaiz. Sasa wewe utasema nini watoe watu kwenye jambo ambalo lilokuwa linajuzu? Utataabika tu, utataabika, utateseka wewe kama nia yako saliha haya. Lakini tutasema yale yale, kam min muridin lilkhairi lam yudrikhu, wangapi wamekusudia hiyo khairi lakini pengine imebeba mambo tofauti ndani yake. Hatujui siri za waja, hatujui kinachomsukuma mtu kung'ang'ania jambo akafanya kama ndio sehemu ya hapa ndio pa kuachana watu. Kwa bwana wewe madamu unahudhuria maulidi, wewe mtu wa bid'a, wewe finnar, aya enda enda kia pembeni. Sasa wapi tunakwenda Sheikh? Wewe hautaki sikaa tu nyumbani, tatizo liko wapi? Upa ukufurishe Waislamu, ufanye hivi, uharamishe ma lam yuharrimu Allah subhanahu wa ta'ala. Maana mashekhe wamejenga hoja, waambia hebu leteni aya inayoharamisha hili jambo, leteni hadithi ya Mtume sallallahu alayhi wasallam inayoharamisha hili jambo. Hakuna shekhe, mtu anajaribu tu, leteni maneno ya sahaba aliyeharamisha hili jambo, hakuna. Sawa eh? Kama wanavyosema wao kuwa bwana hakulifanya, halijafanyika wakati wa Mtume sallallahu alayhi wasallam. Ushahidi watapewa, kwa sababu historia watu kuandika ile maulid kama kitabu cha Barzanji hivi vitabu vyote vimeandikwa baada ya miaka mingi. Sahih Bukhari tumesema imeandikwa baada ya miaka 200 na Sahih Muslim, kutubu sita zote hizo, Sunan Ibn Majah, Imam Tirmidhi, An-Nasai, zote hizo, Imam Abi Daud, na zote hizo zimekuja baada ya miaka 200, na tafsiri za Qur'ani zimekuja baada ya miaka 300 mia ngapi ndio zimekuja, nyingine zimeandikwa hivi karibuni. Sasa hivi vitabu vyote maandishi haya, mambo ya madhi na hivi vitu vyote huwezi kuvikuta wakati wa Mtume, havikuandikwa wakati wa Mtume sallallahu alaihi wasallam. Sasa kuto kuwepo na kuto kuandikwa, hao wenyewe wahusika hawakuzaliwa, sasa vitakuwepo vipi huko nyuma? Kinachotafutwa hapa, je, hicho mnachokifanya kina msingi kwenye dini? Sasa majlis za kheri zina msingi kwenye dini kupitia Qur'an, kupitia hadithi za Mtume sallallahu alaihi wasallam, kupita matendo ya masahaba wa Mtume sallallahu alaihi wasallam, walikuwa wakifanya hivyo. Sawa eh? Kwa hiyo madamu akifanya hivyo, sasa inabidi kama kuna jambo lilokuwa baya lile liondolewe, lakini si tuchukue hadithi kama hii tunataka kuizungumza leo, ukaipachika ukawatia watu kwenye bid'a uka nini. Anaanza shekhe au mashekhe wanaanza kusema bismillahir rahmanir rahim, alhamdulillahi rabbil alamin, lahu an-ni'ma wa lahu al-fadl wa lahu ath-thana'u al-hasan, salawatullahi wa salamu alayhi ala sayyidina Muhammad wa ala jami' ikhwanihi an-nabiyyin wal mursalin wa ala ali kullin wa sahbi kullin wa sa'iri salihin. Anamshukuru Mwenyezi Mungu na kuwasalia na kumsalia Mtume sallallahu alaihi wasallam na kuwaombea dua masahaba wote. Amma ba'd, fahadha bayan anna albid'a bid'atan inda ahli sunnati wal jamaa wa hadith wa kullu bid'atin dalala amun makhsus. Anasema huu ni ubainisho wa kubainisha haki iko wapi kuhusiana na hii hadithi inayosema kullu bid'atin dalala wa kullu dalalatin fi nar, kuwa hii ni hadithi am, imekuja kusema bid'a zote, lakini zote zipi? Anasema kuna machambuzi. Haya ni maneno ambayo ya kijumla jamala, lakini kuna kitu kilichokuwa khas kimo ndani yake ambacho hicho kinabainishwa kwenye hadithi za Mtume sallallahu alaihi wasallam. Anasema albid'atu lughatan ma uhditha ala ghairi mithalin sabiq, bid'a ni jambo ambalo limetokea halijawahi kutokea huko nyuma. Sawa eh? Yuqalu ji'ta biamrin au ji'tu biamrin badi ay muhdathin ajib lam yu'raf qabl. Wa fi ash-shar'i al-muhdath alladhi lam yanuss alayhi al-Quran wala jaa fi as-sunnah, kama dhakara dhalika al-lughawi al-mashhur Al-Fayyumi fi kitabi Al-Misbah Al-Munir. Mwanachuoni huyu katika kitabu chake Al-Misbah Al-Munir amechambua kueleza kuwa neno la kusema bid'a manake ni kitu hakikuwepo kabla na sasa hivi kimetokea, ni kitu cha kutokea, mwanzo hakikuwepo. Sasa ama katika sheria basi ni kitu ambacho kimetokea na hakina tamko la sheria, sio kwenye Qur'an wala kwenye sunna ya Mtume sallallahu alaihi wasallam. Hiyo ndio itahesabiwa bid'a. Sawa eh? Na ametaja vile vile wadhakara dhalika aidan al-Hafidh al-Lughawi Muhammad Murtada Az-Zubaidi katika kitabu chake Taj al-Arus, maneno mfano hayo. Fa fil Misbah al-Munir, katika kitabu chengine kinaitwa Misbah al-Munir, anasema abda Allahu ta'ala al-khalqa ibda'an. Unaposema Mwenyezi Mungu abdaa, kwa maana ya kuwa amewaleta waja wake na kuwaumba. Ibda'an khalaqahum ala mithalin wa abda'tuhu istakhrajtuhu wa ahdathtuhu. Yote ni machambuzi ya kilugha, yote ya kuonesha kuwa hichi kitu kilikuweko, kilikuwa hakipo na sasa hivi kimeonekana kipo. Hata mwanadamu alikuwa hayupo. Hal ata ala al-insani hinu min ad-dari lam yakun shay'an madhkura. Sawa eh? Haukuwepo mwanadamu, Mwenyezi Mungu akamuumba mwanadamu. Haukuwepo ulimwengu, Mwenyezi Mungu akauumba. Ndio maana ukaambiwa badi'u samawati wal ardh. Kitu hakikuwepo hapo mwanzo, lakini kikaja. Lakini watu wamejaribu kuliondosha hili neno katika asili ile ya kilugha, na wamekuwa wanaitumia kwa maana ile mbaya tu, hiyo bid'a hiyo, hiyo bid'a hiyo. Sawa eh? Lakini kiukweli mambo mengi tuliokuwa nayo haya yote yanaonekana kuwa ni bid'a ya kilugha. Sawa eh? Ni mambo ambayo hayakuwepo wakati wa Mtume sallallahu alaihi wasallam. Aqsamul bid'a, anaenda kwenye migawiko na huko ndiko alikokulenga hasa. Laysat albid'a wal muhdath madhmumaini lilafdhi bid'a wa muhdath wala ma'a ma'nayhima wa inma yudhammu min albid'i ma yukhalifu as-sunnah wa yudhammu min almuhdathat ma da'a ila ad-dalala. Laysat albid'a wal muhdath madhmumaini. Unaposema hichi kitu bid'a au hichi kitu ni muhdath, sawa eh? Kimezuka, sio maana yake kuwa hicho kitu kimeumbuliwa, vitu vyote vimeumbuliwa, sawa eh? Wala maana yake haiko hivyo. Lakini yudhammu min albid'i ma yukhalifu sunna, katika bid'a kile kitu ambacho kinaenda kinyume na hadithi za Mtume sallallahu alaihi wasallam, na katika muhdathati vile vile ikiwa kinalingania upotovu, basi hicho kitakuwa hakifai. Qala al-Imam an-Nawawi, Imam an-Nawawi anasema katika Tahdhib al-Asma wal Lughat, anasema hivi: al-bid'atu bikasri al-ba. Hili neno bid'a tukilisoma al-bid'a kwa bei inatiwa kasra. Fi shar'i, katika sheria maana yake ihdath ma lam yakun fi ahdi rasulillahi sallallahu alayhi wa alihi wasallam, ni kuleta jambo ambalo halikuwepo wakati wa Mtume sallallahu alayhi wasallam. Wa hiya munqasima ila hasanatin wa qabihatin. Imamu Nawawi anasema na kitu ambacho hakikuwekwa wakati wa Mtume sallallahu alayhi wasallam kikija kikatokea baada ya hapo, hicho kitu ima kitakuwa kibaya au kitakuwa ni kizuri. Tumetoa mifano na pengine wataiashiria huko mbele. Wakati wa Mtume sallallahu alaihi wasallam watu walikuwa wanasoma Qur'an kwa riwaya tofauti, na hata uandishi ilikuwa ni riwaya tofauti, sawa eh? Lakini wakati wa Uthman bin Affan akazuia, akaagizia misahafu, akaona watu watavutana, wanagongana, huyu anasoma kisomo hichi, huyu anasoma, imekuwa mtihani juu ya mtihani mkubwa. Akaona hii itakuwa fitna kubwa sana, sawa eh? Alichokifanya akafanya nini? Alichokifanya akakusanya misahafu yote, akafanya nini? Akaandika msahafu mmoja tu, ile mengine yote akachoma moto. Na ndio maana akamuumbua akasema hariqa alquran, huyu ni mchoma moto Qur'an, kachoma moto Qur'ani bwana, sawa eh? Lakini alikuwa analenga jambo la kheri kubwa sana, kuwaunganisha Waislamu, na akaona hapa panaweza pakatokezea fitna kubwa sana. Na ndiyo misahafu yote takima utakuta msahafu huu umeandikwa ala rasmi al-Uthmani, kufuata uandishi wa asili aliouandika nani?
Uthman bin Affan radhiyallahu anhu wa ani sahabati ajma'in. Unafuata kule kwenye asili. Baada ya hapo, huo msahafu ulivyoandikwa ulikuwa hauna fatha, hauna kasra, hauna shadda, hauna madda, sawa eh? Haukuwa na nukta zozote, si kwenye be wala kwenye nuni, kwenye chochote, si tufahamiana eh? Kwa hiyo baada ya hapo sasa pakaanza kugeuka kimoja baada ya chengine, ikaonekana sasa watu wanapata tabu, sawa eh? Kwenye neno mfano khair, sawa eh? Linaweza likasomeka hili neno khair linaweza likasomeka misomo tofauti, sawa eh? Kwa sababu neno khair ile khe inawezekana ikawa ina nukta moja juu, sawa eh? Inawezekana ikawa haina chochote, tumefahamiana eh? Inawezekana ikawa ina nukta chini, ikiwa ina nukta juu inakuwa ni kha, ni khe, khaun, sawa eh? Ikiwa ina nukta chini inakuwa ni jim. Mtu aliyekuwa hajui Kiarabu atajua vipi kutofautisha? Leo hii tunao watu wengi na wengine wamesoma soma na pengine anajua Kiarabu kwa kiasi chake anachojua. Unampa mtu kitabu hichi hapa, chukua hichi kitabu, hebu soma. Vitabu vingi hivi tunaoviona havijatiwa fatha wala kasra, lakini mtu anasoma, sawa eh? Na anasoma, na waliokuwa mashallah, si wengine tunakosea kosea kwenye masuala ya nahwu, lakini kuna wengine mashallah mahodari kwenye nahwu, anasoma mashallah, anasoma uzuri kabisa. Lakini mtu aliyekuwa mweledi asikaonekana hii shida hii, pakaanza kutiwa nukta zile ili watu wasikosee, sawa eh? Ili watu wasikosee, kwa sababu kijino hichi kimoja alafu pakatiwa vijino vitatu, sawa eh? Alafu ikainuliwa juu pakatiwa hamza, sio tufahamiane? Alafu ikaendelea herufi yote kama tasaluna, mfano ikaja lam na wau na nun, sawa eh? Hichi kijino cha mwanzo inawezekana kikatiwa nun, kijino ikatiwa nukta moja juu ikawa ni nuni, ikitiwa nukta mbili, sawa eh? Ikiwa ikitiwa nukta moja chini inakuwa ni be. Sio tufahamiane? Kwa hiyo vijino hivi vinasomeka misomo tofauti. Ndio maana ukisoma kitabu cha Imamu Nawawi, sawa eh? Maeneo mengi sana, hata kwenye baadhi ya vitabu vya Riyadhus Salihin vile vile unakuta, lakini kitabu cha Adhkar zaidi ndio unakuta anakuambia bilbai almuwahhada, sawa eh? Bilbai almuwahhada, maana anakusudia hichi kijino hichi kisome kikiwa kina nukta moja chini, sawa eh? Ikiwa ilikusudiwa nun, anakuambia bin nuni, vile akiandika tu neno nun, hata kama hajatia nukta hizi nun, unajua hii hakuna neno yaun, hakuna, itakuwa hii ni nun, sawa eh? Kwa hiyo zile herufi zinakuongoza wewe. Sasa hivi vitu vyote vilikuwa havipo, kulikuwa hakuna fatha, hakuna shadda. Baada hapo zikaanza fatha na shadda. Ilikuwa katika misahafu hakuna kutofautisha hii juzuu ya kwanza, hii juzuu ya pili, sawa eh? Kuweka alama zile, kugawa zile makra, zile ahzabu zilizokuwa ndani yake, arbaa zile, hailikuwa hamna. Ilikuwa hakuna kusema hapa ni sura fulani ikaandikwa kule juu juu sura fulani, sawa eh? Na kama mnapeleleza hata misahafu ya Saudia mingi sasa hivi imeondosha maandiko, baadhi ya maandiko ya nyuma, sawa eh? Ilikuwa wakati mwingine ukifungua, kuna baadhi ya misahafu mpaka leo unaikuta, ukiufungua umsahafu huku juu kabisa unaandikiwa hapa Suratul Maida, halafu unaandikiwa ile namba ile sura yenyewe. Ah, hii ni sura ya 5, sawa eh? Lakini sasa hivi utakuta machapa mpya nyingine za sasa hivi hawatii, hawataki, wameondosha. Lakini huko nyuma pengine walikuwa wanatia. Sijui umenifahamu eh? Hivi vitu vyote hivi ni jitihada, havikuweko zama za Mtume sallallahu alaihi wasallam. Na hiyo ni moja ya hoja ambayo wanaitoa sana wanazuoni. Wanasema kama ni hivyo basi kwenye dini kuna vitu vingi sana vimekuja. Kwa lugha ni bid'a, yani vitu ambavyo vimekuja havikuwekwa wakati wa Mtume sallallahu alaihi wasallam. Hata mkusanyo wa kusahafu ule msahafu kama msahafu kama msahafu kama msahafu hivi unauona haukuwepo wakati wa Mtume sallallahu alaihi wasallam.
Lakini maandishi ya Qur'ani yalikuweko na amehifadhiwa. Kwa hiyo Qur'ani ilikuwepo wakati wa Mtume sallallahu alaihi wasallam. Sijui tumefahamiana eh? Kwa hiyo akasema Imamu Nawawi katika kueleza, naam. قال النووي في كتاب تهذيب الأسماء واللغات، anasema البدعة بكسر الباء في الشرع هي إحداث ما لم يكن في عهد رسول الله صلى الله عليه وسلم وهي منقسمة إلى حسنة وقبيحة. Hii inagawika sehemu mbili bid'a. Bid'a maana yake kitu ambacho hakikuwepo wakati wa Mtume, sio ile bid'a kwa maana ya kuwa upotovu. Sio maana yake hiyo. Jambo lilokuja baada ya hapo halikuwepo wakati wa Mtume sallallahu alaihi wasallam, imegawika sehemu mbili. Jambo hilo ima litakuwa zuri, ima litakuwa ni baya. Sawa eh? Kwa hiyo anasema imma hasana munqasima ila hasanatin wa qabiha. Qala al-imam al-sheikh al-mujma' ala imamati wa jalalati wa tamakkuni fi anwa' al-ulum wa bara'ati Abu Muhammad Abdul Aziz bin Abdul Salam rahimahullah wa radiya anhu fi akhir kitab al-qawaid. Mwanachuoni huyu ambaye kwa kweli mashallah amesifiwa, ni mwanachuoni ambaye ni imamu hasa katika fani na amebobea kabisa. Kuna kitabu kwenye kitabu chake kitabu al-Qawaid ameandika albid'atu munqasima ila wajiba wa muharrama wa manduba wa makruha wa mubaha. Akasema neno bid'a linabeba ahkamu zote za kisheria. Sawa eh? Neno bid'a linabeba ahkamu zote za kisheria. Yani jambo litakalotokea ambalo halikuwepo wakati wa Mtume sallallahu alaihi wasallam, basi hilo ahkamu zake ima litakuwa jambo hilo ni wajibu, ima litakuwa jambo hilo ni haramu, ima jambo hilo litakuwa ni mandubu sunna, ima jambo hilo litakuwa makruha, ima jambo hilo litakuwa ni mubaha. Anasema hizi ahkamu zote zinazunguka kwenye hilo jambo hilo. Tumefahamiana eh? Qala wa tariq fi dhalika an tu'rida an ta'rida albid'ata ala qawaid ash-sharia. An ta'rida, kwa sababu ukisoma tu'rid itakuwa ni kupinga, itakuwa ni a'rada yu'ridu, anapinga. Hii inasomwa ta'rida. Tukavyokuambia ilikuwa neno linakuwa limeandikwa lakini linaweza likasomeka misomeko tofauti. Maandishi ya pale jumla sentence ndio itakayokuonesha hili halisomwi hivyo. Sawa eh? Antarida albid'ata ni kuwa uchukue hiyo bid'a, hilo jambo lilokuwa limezuka, wewe ukitaka kujua hukumu yake nini, basi hebu lichukue ligezeshe sasa, liweke mbele ya misingi ya kisheria, ala qawaidi sharia. Fa in dakhalat fi qawaidi al-ijab fa hiya wajiba. Ikiwa hilo jambo likaingia katika sehemu ya ijab, kuwa hili bwana ni lazima lifanyike, sawa eh? Basi linakuwa wajibu. Sijui tumefahamiana? Yani mfano, tutoe mfano hapa. Allah subhanahu wa ta'ala anatuambia innama sadaqatu lilfuqara walmasakin walamilina alaiha walmuallafati qulubuhum walgharimin wa fi sabilillah wa ibn sabil. Tumefahamiana? Zaka inatolewa kwa makundi maalum. Tuna zaka tunataka kuigawa kwa watu. Je, kila atakayekuja akasema mie maskini tumkubalie? Naam, haiwezekani. Sio, tufahamiane? Sasa ili itimie ugawaji wetu tufanye kama alivyotuamrisha Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, tunalazimika sisi kutumia mfano maimamu wa msikiti, sawa eh? Au serikali kutumia masheha katika shehia zao, sio, tumefahamiana eh? Kwa bwana, hebu tuna dodoso, tumetayarisha karatasi maalum za kuwahoji watu na kujaza, hebu tunataka utujazie hali za watu zilivyo, tunataka tupate kujua nani anastahiki kupewa zaka, kwa ajili ya kuwa lile jambo tunataka kulifanya kiasili ni wajibu, na hichi kitu alikuweko wakati wa Mtume sallallahu alaihi wasallam. Wakati wa Mtume sallallahu alaihi wasallam watu walikuwa ni watu wacha Mungu, sawa eh? Ni watu wacha Mungu. Hawezi kutoka mtu akakwambia bwana mimi nina shida na akawa ni muongo. Lakini tuko katika zama ambazo anaweza akaja mtu yeye ni tapeli, akajiekti kwa miekti ya mambo ambayo wewe mwenyewe ukastaajabu kwa taajab sana. Si tumefahamiana? Hasa katika zama kama hizo kwa nazo, Ni wajibu kuhakikisha kuwa unapotaka kufanya jambo wale wahusika lazima ufanye hivyo. Alikuja mtu mmoja, nakupeni mfano. Kulikuwa kuna pesa ya zaka, nikawa naigawa mwaka juzi, kwa na pesa ya zaka ya mayatima, sawa eh? Sasa akaja mtu akanambia, bwana mimi ninao mayatima bwana, kuna mayatima na hivi, akanihadithia. Nikamwambia sawa, hakuna tatizo. Wako wapi? Wako sehemu fulani, sehemu za shamba huku Mkwajuni, sawa eh? Maeneo ya huko. Nikamwambia basi sawa, kesho inshallah sehemu fulani njoo hapa. Akaja kweli. Wakati ule ule nikamwita kiongozi wa jumuiya, katika viongozi wa jumuiya ya maimamu aliyekuwa yuko shamba kule Kidoti, sawa eh? Alipofika hapa nikamwambia, bwana pesa hizi hapa, bahasha tatu sijui nne zile, aliniambia wale watoto kadhaa. Nikamwambia bahasha hizi hapa zichukue. Hizi bahasha zina pesa, kila moja ilikuwa na 60,000 sijui au zaidi kidogo, nishasahau. Kwa hiyo nikamwambia zichukue hizi bahasha, fatana na huyu mtu. Anasema kuna watoto mayatima, sawa eh? Kwa hiyo fatana naye, hizi pesa usimpe. Sisi tumefahamiana eh? Fatana naye na pesa za gharama nakupa hizi hapa, mbali kabisa, sawa eh? Gharama za kwenda huko nini hizi hapa, usafiri nini, na wewe nimekuita hapa, kwa hiyo chukua pesa hii hapa, itafidia hizo gharama kidogo. Hizi pesa nenda akupeleke mpaka kwa hao watoto wenyewe, uhakikishe katika maeneo yao, uthibitishe hasa. Akishakuonesha hawa, wewe unachotakiwa cha kufanya ni kuwakabidhi wale watoto wahusika wenyewe. Sisi tumefahamiana eh? Na huyu bwana na yeye kwa kuwa kaja hapa ndo tumepeleka huko, na yeye utamgaia hii pesa kiasi fulani hii hapa. Kilichotokea sasa yote na kuonesha kuwa hichi tunachokifanya, ukisema hebu tupe ushahidi wakati wa Mtume sallallahu alaihi wasallam kuwa alipompeleka mtu kugawa zaka kwa mayatima, hebu lete hadithi inayoonyesha kuwa Mtume sallallahu alaihi wasallam alimfuatisha mtu na mtu mwingine ili aende akathibitishe huko. Hiyo hadithi itapatikana kweli? Sisi tumefahamiana. Lakini kuna kaida za wanazuoni wamesema, ma la yatimu alwajibu illa bi fahuwa wajib. Sisi tumefahamiana eh? Ikiwa kuna jambo fulani, jambo la wajibu halitimii ila tufanye hilo, nalo linakuwa ni wajibu. Kufika kule ule bwana, wale watoto hata hajui hata walipo, hawajui hata walipo. Ni kweli mzee wao alipata ajali na yule bwana ndiye anajua, na yeye ni ndugu na jamaa wa mbali, lakini ile karatasi aliyokuwa nayo kama ni karatasi anazungukia zungukia huku, ndio kama ndio maloo yake. Sisi tumefahamiana eh? Hawajui shekhe hata walipo wale watoto. Watu wakaenda safari wakatoka huko wakiwengwa, sijui anatafutwa wapi, kifika kule hata hawapo hao watoto wenyewe. Watoto wako pale, hajui hata walipo wako wapi. Sijui tumefahamiana jambo. Huu mfano tunatoa ili kuonesha kuwa kuthibitisha hichi anachosema huyu shekhe, kuna mambo tunaweza tukafanya sasa kiteknolojia. Bwana, sisi njia nyepesi bwana, hebu tuifanyeni hii kazi kabla haijafika msimu wa kugawa zaka. Sijui tumefahamiana eh? Bwana, tunawataka maimamu katika maeneo yote, hebu tupeni ripoti, na tunaweka database yetu, tunamchukua mtu mwenye fani ya kompyuta, bwana kaa kitako, hebu tuandikie hapa. Kwa hiyo anaandika. Kwa hiyo takwimu za wale watu wahusika wote, watoto mayatima wote. Wewe ukija ukasema tu mtoto wa yatima sehemu fulani, anakwambia hakuna mtoto yatima eneo hilo mwenye jina hilo. Anapiga kompyuta tu par. Sasa alituambia tufanye hayo nani? Sawa? Kwa hiyo kuitumia hii teknolojia katika kuthibitisha jambo ili tufanye kitu kwa ufanisi, ili ni jambo linaamrishwa kisheria, Sheikh. Ikiwa taarifa tunakuja kutoka sehemu fulani, ya ayyuhalladhina amanu in ja'akum fasiqun binaba'in fatabayyanu, sawa, an tusibu qauman bijahala fatusbihu ala ma fa'altum nadimin. Kwa hiyo inawezekana wewe hukufuatilia uzuri ukakuta ile pesa umeipoteza, Sheikh. Sawa, hukuifikisha kwa wale waliokuwa walengwa hasa waliokusudiwa. Tumefahamiana eh? Haya. Kwa hiyo kwa msingi kama huo inamaanisha kile kitu unachokifanya kinatizamwa, hichi kitu ni kitu cha wajibu. Ikiwa wajibu, basi lile jambo lilozuka ambalo utaratibu mpya uliokuja nao ule Utakaotumia nao ule vile vile utakuwa ni wajibu. Ikiwa ni sunna nao utakuwa ni sunna, ikiwa ni karaha karaha. Ikiwa lile jambo unalofanya ni jambo la kudhulumu na linatoka nje ya misingi ya sheria, basi litakuwa ni haramu. Sawa eh? Na ikiwa makruh itakuwa makruh, na ikiwa mubaha itakuwa mubaha. Intaha kalamu Nawawi. Hayo maneno ametunukulia mwanachuoni Imamu Nawawi, ambayo pia ametoka kwa huyo mwanachuoni mwingine. Falbid'atu tanqasimu ila qismain. Kiufupi tu jambo lilotokezea basi linagawika, au kwa lugha ya bid'a, maana wameligeuza ili neno mpaka kiasi ambacho kilitamka lile bid'a inakuwa ni upotovu tu, hakuna bid'a nyingine. Yani bid'a ni upotovu. Sawa eh? Kwa hiyo anasema falbid'a tanqasimu ila qismain, bid'atu dalala wa hiya almuhdatha almukhalifa lilquran was sunna. Jambo lolote lilozuka likapingana na Quran, likapingana na sunna Mtume sallallahu alaihi wasallam, hilo haramu, halina mjadala. Wa bid'atu huda, na jambo ambalo limezuka lakini ni uongofu, ni khairi, wa hiya almuhdatha almuwafiqa lilkitabi was sunna, ni lile ambalo linaendana na Quran, linaendana na sunna Mtume sallallahu alaihi wasallam, halijapingana nalo. Wa hadha taqsim mafhum min hadithi al-Bukhari wa Muslim. Wanazuoni wanasema huu gawaji mmeupata wapi nyie? Sawa eh? Isije kuwa na nyie mnatudanganya, anasema ugawaji huu umo katika Sahih al-Bukhari na Sahihi Muslim. Kwa hadithi ya Bibi Aisha radhiallahu anha qalat qala Rasulullah sallallahu alaihi wasallam man ahdatha fi amrina hadha ma laysa minhu fahuwa rad. Sawa eh? Atakayeanzisha jambo katika hii dini yetu ma laysa minhu, kwa sharti jambo hilo likawa halimo, fahuwa rad. Kwa hiyo akianzisha na jambo hilo likawa limo, inakuwa rad, la makbul. Sawa eh? Warawahu Muslim bilafdhi akhar wa huwa man amila amalan laysa alayhi amruna fahuwa rad. Faafhama Rasulullah sallallahu alaihi wasallam biqawli ma laysa minhu, aliposema Mtume sallallahu alaihi wasallam ma laysa minhu, basi ametufahamisha anna almuhdath inma yakunu raddan ay mardudan idha kana ala khilafi sharia, jambo ambalo utakalolifanya jipya halikuweko huko nyuma, ikiwa linapingana na sheria ndio litarejeshwa, na ikiwa almuwafiq lisharia laysa mardudan, hilo halitorejeshwa, litakuwa limekubaliwa. Wa huwa mafhumu aidha mimma rawahu Muslim fi sahihi min hadithi Jarir bin Abdullah. Na hadithi nyingine inayothibitisha hayo ni hadithi ya Jarir ambayo imepokewa na Imam Muslim vile vile. Sahaba huyu Jarir bin Abdullah al-Bajali radiyallahu anhu annahu qala qala Rasulullah sallallahu alayhi wasallam man sanna fil islami sunnatan hasana falahu ajruha wa ajru man amila biha ba'dahu min ghairi an yanqusa min ujurihim shay wa man sanna fil islami sunnatan sayyi'a kana alayhi wizruha wa wizru man amila biha min ba'dihi min ghairi an yanqusa min awzarihim shay. Hadithi ni sahihi, amepokea Imam Muslim. Na imegawa sunnatan hasana na sunnatan sayyi'a, au bid'atun hasana na bid'atun sayyi'a, imegawa hivyo hiyo hadithi yenyewe. Kwa hiyo watu wanapokuja kulazimisha kuwa bid'a maana ni upotofu, upotofu, kwa sababu Mwenyezi Mungu kasema kullu kullu, Mtume swalla salam kasema kullu. Kwa hiyo hii madamu kullu maana ni zote zote. Wanapotosha watu Sheikh, wallahi lazima wanapotosha watu, kwa sababu wanawaona watu hawawezi kusoma vitabu vya wanazuoni. Kwa hiyo wanawapotosha watu kwa maksudi, maksudi mazima, si kwa bahati mbaya. Wa fi sahihi al-Bukhari fi kitabi salati tarawih ma nasu, katika sahihi al-Bukhari vile vile kuna matamko haya yanazungumzia sala ya tarawih. Qala Ibn Shihab fatuwfiya Rasulullah sallallahu alaihi wasallam wan nasu ala dhalika, amefariki Mtume sallallahu alaihi wasallam watu wako kwenye hali hiyo. Qala al-Hafidh Ibn Hajar, Imam al-Hafidh Ibn Hajar anafasiri hayo maneno, amefariki Mtume sallallahu alaihi wasallam watu wako hali hiyo. Hii maana yake nini ya maneno? Anafasiri Imam Ibn Hajar. Qala al-Hafidh Ibn Hajar, na yeye ni miongoni mwa watu ambao wanaunga mkono suala la maulidi, ai ala tarki aljamaa fi tarawih, amefariki Mtume sallallahu alaihi wasallam hapasaliwi tarawih jamaa. Amefariki Mtume sallallahu alaihi wasallam, sunna aliyoiacha watu hawasali jamaa kabisa, sawa eh? ثم قال ابن شهاب في تتمة كلامه ثم كان الأمر على ذلك في خلافة أبي بكر وصدرا من خلافة عمر رضي الله عنه. Ikisha baada ya hapo pakasaliwa jamaa katika khilafa ya Abu Bakr Siddiq na vile vile mwanzo wa khilafa ya Umar bin Khattab. Wa fi al-Bukhari aidan tatmiman li hadhihi alhaditha, katika kutimiza kuzungumzia ili tukio, An Abdurrahman bin Abdul Qari annahu qala kharajtu ma Umar bin Khattab, siku moja nilikuwa nimefatana mimi na Umar bin Khattab, tumetoka hivi lailatan fi Ramadan, ilikuwa ni usiku wa Ramadhan, ila almasjid, tumetoka tunaelekea msikitini. Fa idha an-nas awza' mutafarriqun, ilikuwa tayari watu tushasali sala ya tarawih, watu wamegawika. Yusalli ar-rajul li nafsi wa yusalli ar-rajul fayusalli bi salati ar-rahd, huyu anasali peke yake, huyu mwingine anasali, wanasali, una watu wawili watatu wanamfuata, sawa eh? Wanafanya hivyo. Faqala Umar inni ara law jama'tu haulai ala qarin wahid lakana amthal, mimi naona bwana bora ni wakusanye wote, iwe sala ni moja na msomaji ni mmoja, tuwasalishe watu. Thumma kharajtu ma'u lailatan ukhra wannasu yusallun bi salati qari'ihim, basi siku ya pili yake akafanya hivyo alivyokusudia, akachagua msomaji awasalishe watu. Na alipopita anasema nikatoka tena siku ya nyingine ya pili, siku nyingine pamoja na Umar bin Khattab tukapita, akasema ni'mal bid'atu hadhihi, sawa eh? Bid'a bora hii wallahi. Sisi tumefahamiana eh? Sasa asili ya sala ya tarawehe, Mtume sallallahu alaihi wasallam alisali na alisali, hakuambia masahaba njooni tusali. Ndio maana nikakwambia ni kuwa masahaba wakimuiga sana Mtume sallallahu alaihi wasallam na wakimfuata. Kwa hiyo wamemwona kahimiza, man qama Ramadan imanan wa ihtisaban ghufira lahu ma taqaddama min dhanbi. Mtume sallallahu alaihi wasallam kamaliza kusali na masahaba zake sala ya Isha, basi Mtume sallallahu alaihi wasallam kakaa muda, afu kainuka na sali. Masahaba wawili watatu wakaenda nyuma yake, anasali Mtume, Mtume anasali, tunafuata. Na hapa tunapata faida moja kubwa sana, kuwa masahaba walikuwa wakifanya mambo mengi sana kwa kutumia ule ufahamu wao wa dini, sawa eh? Vile walivyofahamu basi walikuwa wakifanya mambo mengi sana, na Mtume swalla sallam hajapatapo kuwaambia nyinyi mbona yani mnafanya fanya mambo tu hivi, sisi subiri nikwambieni. Sijui tumefahamiana eh? Hapa ndio imepatikana sunna ya iqrar. Mfano, masahaba wameenda safari, ukifungua kwenye tafsiri ya Ibn Kathiri utakuta wameenda safari, kisa kikazungumzia, wakafika pahali wakaomba chakula kusaidiwa, hawakupewa. Wakaenda safari. Basi baada ya hapo ikasadifia kile kijiji walichofika, yule kiongozi ule kijiji akatafunwa au akaumwa na nge au akaumwa na nyoka, sawa eh? Wakaambizana wale, hebu wafateni wale madarueshi wale watu wa dini, inawezekana wana dawa wakatusaidia, sawa eh? Yule sahaba alichokifanya ni alivyoenda akasema hakuna tatizo, lakini nyie mmetunyima bwana, hata kutukirimu kutugaia, basi mmeshindwa kutusaidia sisi binadamu, hamna hata ukarimu, hatufanyi bure, mtulipe. Sisi tumefahamiana, hatufanyi bure, mtulipe. Sasa kwanza kwenye hii hatufanyi bure, kadai malipo kwa kitu ambacho anachotaka kukifanya ni kitu cha kumsomea mtu Qur'an. Je, Mtume swalla sallam aliwahi kufanya hivyo? Kitendo cha sahaba kufanya vile ni ishara ya kuwa ametumia ufahamu wake, sawa eh, katika mambo tofauti, akaona inafaa, sawa eh? Na Mtume swalla sallam hakukataa hilo. Na hata Muadh bin Jabal alipompeleka safari yake kumpeleka Yemen, na alimuuliza hivyo hivyo, ukifika huko ukaletiwa swala linahusu mambo tofauti, utahukumu vipi? Akasema nitatizama Qur'an. Hujaona kwenye Qur'an, nitatizama hadithi za Mtume swalla sallam. Hujaona kwenye hadithi, nitatizama akili yangu na nitajitahidi nisifanye dhulma, sawa eh? Nitatizama rai yangu kwa mujibu hali muda niloishi na wewe, nitapima mambo, nitajitahidi nisifanye. Na Mtume swalla sallam akampiga kumpongeza Mtume swalla sallam, akasema alhamdulillah alladhi waffaqa rasulillah lima yurdi rasulallah. Namshukuru Mwenyezi Mungu ambaye amempa taufik huyu mjumbe wa Mtume sallallahu alaihi wasallam kwa jambo ambalo linamridhisha Mtume sallallahu alaihi wasallam. Kwa hiyo kaunga mkono watu kufikiri, kuwaza, sawa eh? Kupima lile jambo lina manufaa halina manufaa. Lakini watu wameenda tu kuzama moja kwa moja jambo lolote haramu haramu, watu wanakwenda tu, sawa. Huyu sahaba alichokifanya nini? Akasoma, na hapa ndio nataka kuleta ushahidi.
Akamkamata ile sehemu aliyotafunwa na nyoka, akamsomea surati al-Fatiha. Sawa eh? Na yule bwana baada ya kumaliza kapona Sheikh. Wakachukua mbuzi waliopewa pale, wakachukua. Katika safari yao wakachinja wale mbuzi wakala. Masahaba wengine wakasema, ah, jamaa, hichi tunachokifanya kiko sahihi. Na walipofika kule wakasema kwa Mtume sallallahu alaihi wasallam. Mtume sallallahu alaihi wasallam akasema, na mie kama mnacho kidogo na mie niekeni na mie kidogo. Maana yake ulichokifanya kilikuwa ni sahihi. Lakini alimuuliza swala, na hapa ndo ninapopataka mimi. Alimwambia, wama adraka annaha ruqya, kitu gani we umejua kuwa hii ni ruqya, ni dawa, atapona? Ni kuonesha kwa Mtume sallallahu alaihi wasallam kamfundisha ile, hajamfundisha, lakini ilimjia kwenye imani yake haya maneno matukufu ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, kwa nini asipone mtu? Sisi tumefahamiana eh? Sasa masahaba mfano wa vitu kama hivyo wamefanya vingi, wamefanya vingi sana, na vimepatikana aina ya sunna inayoitwa iqrar au sunna takririya. Maana sunna kuna kaulia na fiilia na iqrar. Sawa eh? Ni maneno ya Mtume au kitendo cha Mtume au ni iqrar ya Mtume sallallahu alaihi wasallam. Sasa hii iqrar masahaba wamefanya mengi, wamefanya hawajaambiwa na Mtume sallallahu alaihi wasallam. Sisi tumefahamiana eh? Wanazuoni hapa peke yake wakasema hii ni kuonesha kuwa Uislamu umeweka uwanja mpana, misingi ya sheria ndio inaotizamwa. Jambo unalolifanya ni jambo linakamatana na misingi, halikamatani. Na ndio maana mambo mengi yakafanyika baada ya kufa Mtume sallallahu alaihi wasallam, wakati wa khilafa Rashida, na baada ya hapo mambo mengi sana yakafanyika, na yote yalikuwa kinachotizamwa pale ni msingi wa sheria, kwa hili jambo liko kisahihi kisheria na limesimama na misingi ya Qur'ani na sunna ya Mtume sallallahu alaihi wa alihi wasallam. Naam, inshallah tunaendelea. Na katika kitabu cha Al-Muwatta vile vile imesemwa ni'mati albid'atu hadhihi, yani bid'a iliyokuwa bora ni hii. Maana wa sharh hadith wa kullu bid'atin dalala. Hebu twende katika kusherehesha hii hadithi inayosema kila bid'a ni upotofu. Nini maana maneno haya? Anasema hii am makhsus, haya ni maneno ya jumla jamala, lakini kuna kitu khas kimo ndani yake ambacho hichi kimebeba hukumu maalum. Anasherehesha kwa kupitia maneno ya wanazuoni ikiwemo Imam Muslim katika sharhi yake, Imam Nawawi katika kusherehesha Sahih Muslim. Fa in qila alaysa qala Rasulullah sallallahu alayhi wasallam fi ma rawa Abu Daud an al-Irbad bin Sariya, ikisemwa Mtume si amesema hadithi aliyopokea Imam Abi Daud ambayo sahaba na hadithi ya Irbad bin Sariya, wa iyyakum wa muhdathati al-umur, jiepusheni na kufanya mambo haya yanauzuka, fa inna kulla muhdatha bid'a wa kulla bid'atin dalala, kila linalozuka ni bid'a na kila bid'a upotovu. Faljawab, anasema jawabu ya maneno haya, anna hadha alhadith lafdhun am wa ma'nahu makhsus bidalil alhadith as-sabiq dhikruha. Anasema hii ni hadithi ya jumla jamala, lakini kuna hadithi ambazo zinahusisha hukumu katika kitu maalum kimo ndani yake, ambazo ndio zile hadithi zilizozitaja kule juu. Yani zile hadithi, usitizame hadithi moja ukatoa kwenye hukumu ya jambo lote kwa hadithi hiyo moja. Ziko hadithi nyingine. Sasa ili utoe tafsiri sahihi, zitizame hizi hadithi zote, alafu ndio toa tafsiri iliyokuwa sahihi. Sawa eh? Fayuqal, kwa hiyo jawabu ya hapa, inna murada an-nabiy sallallahu alayhi wasallam ma uhditha ala khilaf al-kitabi au as-sunna au al-ijma' au al-athar, ni kuwa kila bid'a itakuwa ni upotovu, kila bid'a ambayo inaenda kinyume na Qur'an na Sunna na ijma'. Hadha wa amma min haythu at-tafsil falbid'a munqasima ila al-ahkam al-khamsa. Ama ukitaka uchambuzi wa ziada, basi ni ule ulioelezwa kule juma kuwa hii bid'a inaangukia kwenye ahkam tano: alwajib walmandub walmubah walmakruh walharam, inaangukia huko kama nassa ulama almadhahib alarbaa. Hayo maneno wameyatamka hasa wanazuoni wa madhehebu zote nne. Al-Imam an-Nawawi yashrah hadith wa kullu bid'atin dalala. Tusende mbali, Imam an-Nawawi ni miongoni mwa waliopokea hii hadithi, imo hadithi aliyosherehesha hadithi hii kwenye Sahihi Muslim.
Qala an-Nawawi fi sharhihi ala Sahih Muslim, Imamu Nawawi katika kitabu ambacho amekisherehesha ni kikubwa na kitabu mashuhuri ni Sahihi Muslim, imeshereheshwa na Imamu Nawawi kwenye juzuu ya 6 ukurasa wa 154 mpaka 155. Qauluhu sallallahu alaihi wasallam, anasema Imam Nawawi, wa kullu bid'atin dalala hadha amun makhsus wal muradu ghalibul bid'a. Hili neno ni am, lakini limehusishwa kwa hadithi nyingine. Sawa eh? Hii hukumu usichukue hivyo jumla jamala. Hii hadithi inasema aghlab ya vitu vinavyozuka basi viko aghlab yake ambayo ni vitu vyokuwa bid'a, kwa maana ya kuwa vimetoka nje ya sheria. Qala ahlul lugha hiya kullu shay'in umila ala ghairi mithalin sabiq, kilugha ni jambo lolote linalofanywa halijawahi kutokea mfano wake. Qala ulama albid'atu khamsat aqsam, wanazuoni wamesema bid'a inagawika kwenye aqsam tano za ahkam: wajiba wa manduba wa muharrama wa makruha. Maneno hayo anasema nani? Imamu Nawawi katika kusherehesha Sahihi Muslim. So nasema mie au so huyu mwandishi? Maneno hayo anayakote kwenye sahihi sharhi ya Sahihi Muslim, ni maneno ya Imam An-Nawawi. Sawa eh? Famin alwajiba nadhmu ada adillat almutakallimin lirraddi ala almalahida walmubtadi'in wa shibhi dhalik. Anasema mfano hawa watu waliokuja na shubha za kutaka kupotosha watu, yaani kuna watu wamekuja na mambo yaliyokuwa mabaya kutaka kupotosha watu, sawa eh? Hasa hasa katika zama hizo watu, na hata kwenye zama hizi ukifungua, kuna watu wamekuja na tafsiri mpya, nini maana ya swala, yote wanataka kuwafanya watu wasifanye nini, wasiswali, sawa eh? Wakachambua, wanazunguka huku, yani wana tafsiri za maajabu kabisa. Wewe mwenyewe ukizisikiliza, hawa jamaa wamejipanga, sisi tumefahamiana eh? Kwa hiyo shekhe anasema na sisi kujipanga kuwatizama zile mbinu wanazotumia na zile taratibu wanazifanya, na sisi tukasoma zile taratibu. Wakati ule walikuwa kuna watu wanaitwa almutakallimin, watu walikuwa wanasoma fani maalum ya mantiq na ilmu al-kalam, sawa eh? Sasa hao wana hoja wamezipanga wenyewe, ukienda hivi sivyo, wewe utakuta unapigwa na chini tu, watu wanakucheka au nenda zako, watu wamemaliza kazi, sawa eh? Kwa hiyo na wewe kujipanga kwenye vitu hivyo. Kwa hiyo anasema kujipanga kuwarudi watu hawa na kuondosha bid'a zao hizo wanazifanya za kutaka kuwatoa watu kwenye nguzo za Kiislamu na mfano wake, basi ni wajibu kisheria. Sisi tumefahamiana eh? Wa mubaha famin alwajib nadhmu adillati mutakamil lirradd ala almalahida walmubtadi'in, wa min almanduba tasnif kutub alilm wa bina almadaris walrabt wa ghairi dhalika. Sawa eh? Anasema na katika mambo ambayo ya sunna ni kuzipanga hizi elimu na kuzigeka katika migawiko tofauti, kujenga skuli hizi zote ni mambo ya sunna haya. Sawa eh? Imamu Nawawi anasema wa min almubah atabassut fi alwan alat'ima wa ghairi dhalika, na mambo yaliyokuwa halali ni mambo ambayo ya sasa hivi tuliokuwa nayo. Kuna vyakula ambavyo havikuwekwa wakati wa Mtume sallallahu alaihi wasallam. Hata huu mpunga tunasema watu waenda maulidini kwa kufuata mpunga, haukuwepo wakati wa Mtume sallallahu alaihi wasallam, ulikuweko maeneo mengine. Nakumbuka mara moja nasoma kuwa masahaba walifungua miji tofauti katika safari zao kwenye kufungua jihadi, wakafika naona maeneo ya Iraki huko, sawa eh? Maeneo huko wakakuta watu wanalima mpunga unalimwa huko. Sasa walipofika pale, tizama Mwenyezi Mungu alivyomuumba mnyama na kumpa ile ilham. Mnyama tena kauona mpunga ule pale, farasi, unafikiri anakusubiri wewe? Yaani farasi anaujua mpunga, sio mchezo. Sawa eh? Mpunga, ngano, akiziona tu hapo aliyekufa Mwenyezi Mungu amrehemu. Kwa hiyo akaona farasi wameenda kuvamia. Wao hawajazoea, hawajui wale farasi vipi. Pana magunia pale ya ngano na mpunga. Kwa hiyo kufika pale wakasema wacheni, wacheni. Hebu tizame hao. Wakiwa kwa hali nzuri, maanake hichi ni chakula kiko salama kabisa. Baada hapo akapika. Na upishi wa mwanzo walipokuwa wanapika, watu walikuwa wanapika pengine na magamba yake. Sijui umenifahamu eh? Lakini siku zimeenda tena, mambo yanabadilika badilika mpaka imefika pahali Basmati inanyooshwa kabisa, ukija ukaitizama inang'ara hivi silki, sawa, inameremeta kabisa. Walmakruh dhahirani na walharamu walmakruh, ama jambo ambalo ni haramu au makruh, haya yako wazi, maana yake jambo lolote litakalozuka na kazi yake ni kuleta ufisadi na uharibifu, sawa. Kuna mashengesha tele anakuja analetwa na wazungu, madude yaliokuwa ana mbele ana nyuma, kazi yao kuleta ufisadi na kuharibu tabia na akhlaq za Waislamu. Haya mambo yote ni mambo yaliyokuwa yamezuka na yote ni vitu vilivyokuwa vya haramu vya wazi kabisa. Waqad awdahtu, anasema Imamu Nawawi, waqad awdahtu almas'ala biadillatiha almabsuta fi tahdhib alasma'i wal lughat, na machambuzi yake nimeyaweka wazi kabisa, tena nimeyakunjua hasa. Nenda kwenye kitabu Tahdhib al-Asma wal Lughat ambayo kule juu tulitanguliza kidogo baadhi ya maneno. Fa idha urifa ma dhakartuhu ulima, anasema yakitambulika haya niliyoyataja hapa, basi watu watapata elimu na watajua anna alhaditha min al'am almakhsus. Hiyo hadithi wanaojengea watu hoja wakasema kullu bid'atin dalala, wakataka kuutia mambo yote yawe ni haramu, basi anasema hiyo ni hadithi ni am tena makhsus, amun makhsus. Wakadha ma ashbahu min alahadithi alwarida, na hadithi mfano kama hizi zipo nyingi zinazofanana na hukumu yake ndio hiyo. Wayuayidu ma qulnahu qaul Umar bin Khattab radhiyallahu anhu, haya tuliyoyasema, Imamu Nawawi anaendelea bado, anasema haya tuliyoyasema yanaungwa mkono na maneno ya Umar bin Khattab aliposema kwenye suala zima la sala ya tarawih, akasema ni'matil bid'a wala yamna min kauni alhadith amman makhsusan qawlu kullu bid'atin muakkad bikul bal yudkhiluhu at-takhsis ma'a dhalika qawli ta'ala tudammiru kulla shay. Sawa eh? Anasema hata ineno kullu bid'atin, sawa eh? Ambayo inatia mkazo, sawa eh? Yani haizuii kaunu alhadith amman makhsusan, haizuii kabisa kuwa hii ni am na imehusishwa, bal yadkhuluhu at-takhsisu ma'a dhalika, juu ya kuwa kuna neno kullu lakini takhsisi inaingia. Ni mfano wa kauli ya Mwenyezi Mungu tudammiru kulla shay, sawa eh? Inaangamiza kila kitu. Amezungumzia Allah Subhanahu wa Ta'ala kwenye Surat Al-Ahqaf aya ya 25. Sawa eh? Tuitizame tu haraka haraka hii aya tufaidike kidogo kilichozungumzwa hapa. Allah Subhanahu wa Ta'ala anazungumzia kisa cha hawa watu wa Ahqaf. Falamma ra'awhu 'aridan mustaqbila awdiyatihim qalu hadha 'aridun mumtiruna bal huwa mastajaltum bih rihun fiha adhabun alim. Sawa eh? Kwa Allah Subhanahu wa Ta'ala, watu wa Ahqaf hawa waliona kiwingu wakaona mashallah, wingu hilo, mvua hiyo inakuja. Hadha aridun mumtiruna, mvua hiyo. Sawa eh? Allah Subhanahu wa Ta'ala anasema bal huwa mastajaltum bi, ni ile adhabu mnaosema tuletee adhabu kama wewe mkweli, basi ile mlokuwa mnaiharakisha ije ndio hicho. Hiyo si mvua hiyo, hiyo ni adhabu. Sawa eh? Rihun fiha adhabun alim, ule ni upepo, kile ni kimbunga kina adhabu yenye kuumiza kweli kweli. Tudammiru kulla shay'in bi amri rabbiha, itaangamiza kila kitu. Fa asbahu la yura illa masakinuhum. Sawa. Sasa kinaangamiza kila kitu, mbona Mwenyezi Mungu anasema kumebakia nyumba zao tu? Kwa hiyo nyumba zimeangamizwa au zipo bado? Maana ilikuwa ile tafsiri ya kuwa zile nyumba ziteketezwe kabisa kabisa, we ni mchanga, hakuna chochote. Kadhalika najzi alqauma almujrimin. Na hii aya ndio aliyoitumia Imamu Nawawi kuonesha hapa hii neno kullu inaweza ikatumika pahali wala isikusudie kuangamiza kila kitu, kwa sababu neno kila kitu inamaanisha mpaka nyumba, mpaka hichi, mpaka kila kitu. Naam. Hiyo ni tafsiri ya Imam An-Nawawi kwenye kutafsiri hiyo hadithi. Taban haya maneno ni mengi, ni marefu, na hapa ana akwali za madhhabi ya Hanafi, ana akwali za madhhabi ya Maliki, ana akwali vile vile za madhhabi ya Shafi'i, al-Imam Shafi'i mwenyewe, na wanazuoni tofauti wanaohusu Upande wa madhhabi ya Imam Shafi'i ana aqwali vile vile na hapa kachambua sana madhhabi ya Imam Shafi'i, na ana aqwali za madhhabi ya Al-Hanbali. Qala Al-Sheikh Shamsuddin Muhammad bin Abi al-Fath Al-Ba'li Al-Hanbali, ametaja kitabu chake, alafu akaanza kutaja aqwali al-ulama mutaalliqa bi aqsam wa anwa' al-bid'a, maneno ya wanazuoni tofauti yanayozungumzia hizi bid'a na migawiko yake, na akataja wanazuoni wengi tu kwa kweli, wengi. Ni maneno ambayo kwa ajili ya faida na hisi tuiweke, inshallah tutakuja kuendelea nayo kwa siku nyingine, kwa sababu lengo ni kuelimika na sio kuiacha tu vitu vikawa vinapita bure. Tumeleta maneno maksudi ili watu tupate kufahamu ufahamu uliokuwa sahihi. Tusichukue tu maneno ya watu, manake ingelikuwa haya maneno sharhi ya Imam An-Nawawi ya Sahihi Muslim, sawa na sharhi ya Imam Al-Hafidh Ibn Hajar Al-Asqalani ya Fathul Bari, ingelikuwa haya maneno yanachukuliwa na ndio katika sharhi zilizokuwa kubwa na nyinginezo, basi tungeyaona haya maneno yameelezewa mote humo takriban. Lakini kwa bahati mbaya mtu anataka kulazimisha kauli yake na madhhabi yake na kufata wazo lake, kwa hiyo anajisaulisha, anajitia vizibo vya macho na masikio kuwa kama haoni sasa hivi vitu hamna kabisa, wakati vitu vimo kabisa. Kwa hiyo tumesema tuvisome ili wakinai kuwaona wale mashekhe waliokuwa wanahudhuria majlisi kama zile. Sisi tunazihesabu majlisi zile ni majlisi za kheri, zinafanana na majlisi ambazo zilizokuwa anajifakharisha Allah Subhanahu wa Ta'ala. Majlisi za kheri, inatakiwa jambo lolote lilokuwa baya basi liondoke lile jambo lilokuwa baya, sawa eh? Ikiwa kuna kitabu fulani kinasema maneno fulani na haya maneno haya yanayo sahihi, basi tuondoshe yale maneno yaliyokuwa yana utata. Na ndio Mtume SAW salam kasema da ma yaribuka ila ma la yaribuka. Ikiwa neno fulani unahisi una wasiwasi nalo, liweke pembeni, fanya lile ambalo halina shaka nalo, lakini sio uache kila kitu. Basi tutaacha mpaka sala, vitu vya kwa faradhi, kwa sababu sala inawezekana mtu akaja msikitini kuja kusali, lakini akawa na lengo baya, sawa eh? Kujionesha, anatafuta kazi kwa bosi wake au anatafuta cheo. Kwa hiyo yeye kaacha misikiti yote anakuja kusali msikiti ambao anasali bosi wake, sawa eh? Sasa huyu hana sala, anakuja kumsalia mtu. Kwa hiyo tutasema bwana tusisali bwana. Kwa hiyo bwana, kama kuna watu wanafanya kusali kama hivyo, kwa hiyo wanatuletea ushirikina ndani ya misikiti bwana, basi hakuna haja kusali bwana, kila mmoja asali nyumbani kwake. Ah, tuwezi kusema hicho. Sisi tumefahamiana eh? Wallahu a'lam. Inshallah tusimame hapo kwa leo, sababu muda ushavuta. Inshallah tutakuja kuendelea kwa siku nyingine inshallah. Naam, kuna swala lolote? Bismillahir Rahmanir Rahim. Alhamdulillahi Rabbil Alamin wassalatu wassalamu ala Rasulillah sallallahu alaihi wasallam. Ya man antal wahidul ahadul fardus samad alladhi lam yalid wa lam yulad wa lam yakul lahu kufuwan ahad. Ya Hannan ya Mannan ya Badi'a as-samawati wal ardi ya dhal jalali wal ikram ya dhal jalali wal ikram ya dhal jalali wal ikram ya dhal jalali wal ikram. صل وسلم وبارك على محمد وعلى آل محمد صلاة وتسليما كثيرا طيبا مباركا. اللهم اغفر لنا ذنوبنا واستر عيوبنا واكشف كروبنا وكل ما همنا غمنا وعجل بفرجك علينا برحمتك يا ارحم الراحمين. ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار. وصلى الله وسلم وبارك على محمد النبي الأمي وعلى آله وصحبه وسلم بفضل سبحان ربك رب العزة عما يصفون وسلام على المرسلين والحمد لله.